Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye vita ambayo imeweza kutokea kati ya Diva the Boss na Niffer, ambapo Diva the Boss alimposti Niffer kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumsifia kwamba Niffer bwana anatoa elimu juu ya wanawake maji ya kwanza, ambapo Diva the Boss alimposti kwa uzuri kabisa, lakini Niffer sijui ile posti bwana alichukuliaje, ambapo akahisi kuwa Diva the Boss amemzihaki na kuanza kumtolea mapovu kweli kweli, kitu ambacho Diva kikamkwaza na kuanza naye kumwanika Niffer akidai kuwa ni mtu ambaye waga anamsumbua kila siku amfanyie interview, na akidai kuwa analalamikaga kuwa Alikiba anamtesa Alikiba, eti Niffer the Boss. Niffer anadai kuwa waga anamwambia Diva the Boss kuwa Alikiba anamtesa sana, ameshampa vitu vingi sana, yani Niffer alishamuhonga vitu vingi sana Alikiba, lakini Alikiba mwisho wa siku anaishia tu kumuumiza Niffer.
Nimemtukana wapi? Wapi nimemtukana jamani? Wapi nimemtukana? Angalieni kama ndio sehemu nimemtukana hapo. Kupitia yeye kuna juhudi zinafanyika kutoa elimu kwa wanawake kuhusu dhana hii, ikigusa nyanja mbalimbali kama mahusiano, biashara na vitu vingine vizuri. Yaani unampenda Zulfa, mimi nilikuwa nampenda, mtu alikuwa akimgusa ndugu yangu naingilia. Nasikia kaanza jana kuniongelea huko, kaniposti. Anasema mimi sijui nimemchafua, sijui nimemchafua, nimemposti, nimemchafua. Sasa mimi sijafuta. Nimeposti tu tena nimemsifia. Sijafuta hiyo posti maana sija kusingizia kwamba oh alifuta, oh kushoto kulia, oh leo nasikia tena kachukua interview zangu kaposti. Sasa mimi alikuwa ananisumbua, ananiomba interview, ananiomba nimwandike nimsifie, ananipa discussion za kumsifia. Nina voice note, nina simu akiwa ananiambia nimbembelezee mama yake, mama yake hataki kumsikia. Anakuwa na mahusiano na Ali. Yeye anampenda sana, kapambana sana kuhusu Ali. Kampa sana vitu, sio kampa nini, sio kampa vyote vitu ninavyo. Ili trailer tu aendelee sasa kuniongelea. Wewe unasema unampenda, mimi nilikuwa nampenda na simchukii. Nataka tu kumuonyesha kwamba kuna watu sio wa kuwazingua. Watu wakiwa na vitu vyako jitahidi kujistiri ndugu yangu. Haya, wapi? Wapi nimemtukana? He? Wapi nimemtukana? Twendeni mbele, turudi nyuma. Haki itendeke. Mmeona nilichoposti? Mmeona nilichoposti? Mmeona nilichoposti? Wapi nimemtukana mimi Diva?
Sasa baada ya Diva bwana kuwa amezungumza hivyo, kila mmoja ameshangaa sana, kwa sababu hii issue ya Niffer na Alikiba, Maimartha alimpigia Niffer simu, Niffer akamind kweli kweli na kutoa matusi mengi mazito kwa Maimartha. Watu wakasema kuwa ukiona Niffer amepanic hivyo basi jua kinachozungumziwa ni kweli. Na Diva na yeye bwana tena kusema kuwa kwamba Niffer anateseka kwa Alikiba. So hii inazidi kuonesha kabisa kuwa penzi la Alikiba kwa Niffer kiukweli linamtesa sana. Niffer linamtesa mno. Sasa huyu hapa anasema huyu Ali sasa serikali iingilie kati katika michezo ya kuwapelekea moto mabinti na baadaye kuwaacha, aache kabisa. Anatusumbulia mabinti zetu mjini. Anasema mechi zake hazielezeki, sio bure. Huyu akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, huyu Alikiba na kitu gani jamani ambacho wanaume wengine hawana ise? Mnatupa maswali mno jamani. Kila mwanamke aliyeachana na Alikiba ni mtihani, anahangaika kweli kweli kila kukicha. Jamani, tuambieni nini hasa kipo ndani ya kibakuli. Huyu akaja akasema wote wahayao, kwa hivyo atamalizana wenyewe. Huyu anasema Diva sio Muhaya, anasema kwamba ni mtu wa Tanga. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema baba wa kambo Muhaya. Huyu akaja akasema we huyu atakuwa kutoka Facebook huyo. Diva the Boss mbona Muhaya huyo? Haya, huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Ali mwenyewe kwani anasemaje? Ali mwenyewe kwani anasemaje? Huyu akaja sasa kwamba Ali yupi kwanza jamani? Hebu tuambieni mimi nimepitwa. Huyu akaja akasema bili yake apewe mwingine. Huyu akaja akasema mlipa bili sio?
Haya, kwa sababu kwamba Niffer na Diva wote nyie amekutana wapenda sifa, kopo na mfuniko. Sasa huyo Niffer alikosa wa kumpa siri zake, akaenda kumpatia mtu mwenye sura 360. Yote na yote, huu ugomvi wa matajiri, ngoja sisi maskini tukae pembeni. Huyu akasema kwamba Diva kumbe tajiri. Na huyu akaja akasema si ndo anajisifiaga kila kukicha kuwa anaishi kwenye ghorofa ambalo kwa mwezi analipa milioni 10. Huyu akaja akasema ilibidi useme Diva ni mtoto wa familia ya kitajiri, baba yake hela ilikuwepo bwana. Akasema kwamba kwa hivyo hujaelewa nini hapo binti? Kwa sababu kwamba sasa kweli Diva the Boss anaweza akampenda Niffer. Jamani, wakati Diva mwenyewe alikuwa ana mahusiano na Alikiba na bado alikuwa anampenda. Hebu Diva the Boss kunywa maji au kalale huko. Huyu akaja akasema kuwa shogangu na wewe vipi? Sijapenda maana kila kitu na kukuta. Kwa sababu kwamba asante kwa kutuelewesha msemaji wa familia ya Diva. Au sio mwanafamilia? Huyu hapa amemjibu aliyesema kuwa Diva the Boss hana pesa lakini familia yake baba yake ndo alikuwa na hela. Kwa sababu kwamba mwanamke maji ya kwanza. Haya bwana, huyu akaja akasema by the way ameandika matusi hapa ndio maana nimeishia tu kucheka. Kwa sababu kwamba huyu Alikiba anawapa nini jamani wanawake jamani? Anawapa nini wanawake jamani? Huyu akasema kwamba wewe hujamuona. Huyu akasema kwamba usisahau na ubavu, kwamba usisahau na ubavu chuma upande mwanaume mashine. Huyu akaja akasema kuwa dua anawapa tati. Huyu akaja akasema anawapa tati, huweza kwamba anawashenyenta vizuri. Anasema ndo swali ninalojiuliza hapa, ana kitu gani huyu kaka jamani? Maana wanaume ambacho wanaume wengine hawana. Huyu akaja akasema kwani hujui mwanaume mashine? Kwa sababu kwamba kijana Alikiba atakuwa ana kitu kwenye chululu yake, wadada wanavurugwa. Huyu akasema kwamba upande chuma upande mwanaume mashine. Huyu akasema kwamba we huoni kile kifua. Huyu akasema pia kwamba analipa bili ndio maana wadada wanamlilia. Kwa sababu kwamba ndo alivo, anasema nilimkosoa akanitia bloko. Anasema simpendi. Huyu anasema Diva au Niffer? Huyu akasema Niffer. Huyu akasema kwamba nimebadilisha account mara tatu ndo unaona hajani block, ila alini block kisa ukweli niliandika. Kwa sababu kwamba hata mimi alini block aisee kwa vitu vya kijinga tena muda tena mi wote hao nimechezea block kwao. Huyu anasema kumbe hata mimi nilimkosoa kwenye comment akanitia block. Huyu akasema kwamba mnamkosoa nyie mama yake. Mbona mnapenda eka eka? Kama alikuwa anamuhitaji mama yake tu amsapoti, asingekuja huku mitandaoni, huku ni kwa kila mtu. Kosa la Diva the Boss ni kuandika kuwa Niffer akasema mwanamke maji ya kwanza ni ambaye hajazaa, wakati kwenye video hakuna sehemu Niffer aliongelea mambo ya kuzaa. Anajua kosa lake huyo mwenye sura 360, ila anajitoa ufahamu tu. Niffer na wewe ulikosa shogangu wa kumwambia mambo yako hadi mwambie huyo kiberiti upele.